Kuna majina mengine ukija ukitafsiriwa unaweza ukalikataa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anaitwa mpumbafu. Haleluya. Alikuwa anaitwa mpumbafu lakini hajui, anafurahia tu lile jina. Kitabu cha Samuel. Kitabu kile cha Samuel. Samueli wa kwanza sura ile ya 25, ninasoma mstari wa 23 mpaka ule wa 26. Haleluya. Ili ujue kuna watu wana majina, unaitwa jina lakini hujijui jina lako. Hii tu ni huyu ameitwa hivi, huwezi kujua majina ulioitwa, kumbe na wewe ni mpumbavu. Unaona unaenda kabisa kipumbafu pumbafu kwa sababu hujui ni jina. Sasa huyu ameitwa kwa sababu ili jina ndivyo ilivyoitwa. Inawezekana hata kwenye asili yetu kuna majina umeitwa hivyo pasipo kujua. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi akafanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake akisema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yani Nabal, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabal, na upumbafu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliokuwa uliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo bwana wangu na ishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena, usijilipize kisasi mkononi mwako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wakutamkiao, anasema basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabal. Haleluya. Yaani wawe wapumbafu kama yeye alivyo mpumbafu. Jina lake ni Nabal na huo upumbafu anao. Haleluya. Manake unaweza ukaitwa jina, kumbe jina lenyewe ukija ukitafsiriwa, unajua hatutafuti kujua asili ya majina yetu. Haleluya.